Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia nukta muhimu ambayo masahaba namna walivyokuwa wakipigwa vita baada ya vita vya Uhud, kwa sababu ya namna walivyouawa wale ambao walikuwa wakiwazingira, sawaan wawe ni Waarabu ambao walikuwa ni mushrikin, kadhalika sawaan wawe ni munafiqin au wawe ni Mayahudi, wote wakakuwa na confidence, wakapata hamu ya kutaka kuwaua Waislamu, wakataka kuvamia Madina kama vile Quraish walivyovamia katika vita vya Uhud. Tukaangazia darsa iliyopita namna Bani Asad walivyotaka kuvamia mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa amewatangulia alipomtuma Abi Salama pamoja na kundi ya watu 150, na tukamwangazia Abu Salama na pia tukamwangazia Ummu Salama na ndoa yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa Bani Asad peke yake ambao walikuwa wakiweka mikakati na mipango ya kuvamia Madina. Kadhalika Khalid al-Hudhali aliandaa kundi la watu waje kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamue. Na Khalid al-Hudhali alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ameweka njama, akaandaa jeshi waje kuvamia mji wa Madina na wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa yetu ya leo tutaangazia mitihani aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud. Hasatan kuna kisa ambayo ni kisa cha huzuni sana, inajulikana kama faji'at Bi'ri Mauna, musiba iliyowafikia Waislamu katika kisima cha Mauna. Na pia tutamwangazia Abdullah ibn Unais. Khalid al-Hudhali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa akiitwa, Waarabu walipokuwa wakimsifu namna alivyokuwa na nguvu, walikuwa wakisema rajulun bi alfi rajul, ni mwanamme ni kana kwamba ni wanaume 1000 wamekusanyika. Namna alivyokuwa na nguvu na alivyokuwa amejengeka katika mwili wake na ukali aliyekuwa nao na ujasiri aliyekuwa nao. Huyu Khalid al-Hudhali akawa ameweka njama kuja kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokea katika Musnad Imam Ahmad na Ibn Hibban fi sahihi. Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu asema siku moja, daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema aliniita Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema innahu qad balaghani anna Khalid ibn Sufyan ibn Nubayh al-Hudhali yajma'u li an-nasu liyaghzuni wa huwa bi'urana fa'tihi faqtulhu. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Unais, imenifikia habari ya kwamba watu Khalid al-Hudhali amekusanya watu kuja kuvamia mji wa Madina na pia kuja kuniua mimi. Kwa hivyo nakuhusia wewe uende, na ukienda ummalize yeye. Ukishamuua yeye, wale watu hawatakuwa na hamu ya kuja kutuvamia Madina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yuudhini Khalid al-Hudhali, aniudhi sana huyu Khalid al-Hudhali, na mikakati yake ni hayo, na yuakuja Madina na yuko sehemu inayojulikana kama Urana. Abdullah ibn Unais hamjui Khalid al-Hudhali, na akasema qultu ya Rasul Allah in'athu li hatta a'rifu, akaambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nisifie huyu Khalid al-Hudhali Yuko vipi mpaka nimjue, ili nikienda mimi nimmalize peke yangu. Na akimalizwa Khalid al-Hudhali, jeshi na watu wote walikuwa wanakuja Madina hawatakuja tena, kwa sababu yeye ndo alikuwa akiongoza kundi hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia sifa moja, akamwambia idha raaitahu wajadta lahu iqsha'rira, ukimwona we mwenyewe utaogopa na kushtuka na utasisimukwa namna alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa na nguvu. Lakini hili halikumbabaisha Khalid al-Hudhali, haikumbabaisha Abdullah ibn Unais. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na imani katika nafsi yake. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha raaitahu, humjui lakini ukimuona, pindi ukimuona, hibtahu wa faraghta minhu wa dhakarta ash-shaytan, asema ukimuona utamuogopa na utakuwa na hofu katika nafsi yako, na ukimuona yeye utamkumbuka shaytani. Ayuha almu'min, Abdullah ibn Unais asema fakharajtu mutawashihan, asema bisaifi, nikatoka mimi lihali nimebeba upanga wangu mimi peke yangu. Mtume ameniita mimi peke yangu nipambane na Khalid al-Hudhali, na sifa yake amenieleza, ukimwona utamwogopa namna alivyokuwa katika mwili wake na maumbile yake. Qala, nikaenda hata waqa'tu alayhi, mpaka nikaenda nikamuona. Nilipomuona tu nilishtuka, nikasisimukwa na nikawa ni mwenye kupata hofu kwa sababu ya vile alivyo na nguvu zake. Wa huwa biurana ma'a dhu'nin yartadu lahunna manzila, asema nikampata Urana, ile ile sehemu Mtume aliniambia yuko na watu amewakusanya kwa ajili ya kutaka kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaua masahaba katika Madina. Na kwa nini Khalid al-Hudhali ameweka mikakati na mipango kama hii? Kwa sababu waliona katika vita vya Uhud, maadamu Quraish wamewashinda katika vita vya Uhud, wacha nami niende nikapambane nao niwamalize. Asema lakini hina kana qala hina kana waqtu al-asr, nikifika pale ilikuwa ni wakati wa alasiri. Sasa asema ni katika ile hali namuona yeye na naona kundi lake la watu waliowakusanya, na mimi niko pale na imefika wakati wa asr. Qala falamma raaitu wajadtu ma wasafa li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-iqsha'rira, nilipomuona niliona vile vile alikuwa vile vile alivyonisifia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilishtuka mpaka nikasisimukwa. I got some shivers down my spine. Qala fa aqbaltu nahwahu, asema nikamwelekea nikamwendea na nimebeba upanga wangu. Fa aqbaltu nahwahu wa khashitu an yakuna baini wa bainahu muhawala tashghaluni ani salah, asema nikaogopa nikianza kupambana naye na wakati wa asri imefika, naogopa wakati wa asri nipite na iwe kwamba sijamaliza kupambana naye. Akasema fasallaitu wa ana amshi nahwahu wa umiu birasi arrukuu wassujud, asema maadamu hali ni hiyo, nikatanguliza swala ya alasiri, lakini sikuweza kuswali swala ya kawaida ya kurukuu na kusujudu, kwa sababu ningefanya hivyo angejua kwamba mimi ni Muislamu. Asema katika hali ya kutembea nikawa na swali ili hali natembea, nikirukuu kichwa nikifanya hivi subhana rabbil azim wa bihamdi, kama natembea samia Allahu man hamida rabbana lakal hamd, nikinama sujud subhana rabbil a'la bihamdi, kama huku natembea. Natanguliza salat al-asr kabla sijapambana naye, na sikutaka kuswali salat al-asr kama ilivyo kawaida mbele yake, kwa sababu angejua mimi ni Muislamu. Hapa pana swali, kwa nini alitanguliza salat al-asr? Kwa nini hakutaka kupambana naye? Mambo kadhaa. Angeuawa yeye, angeuawa Abdullah ibn Unais, angekufa katika hali anakutana na Allah hajaswali salat al-asr. Hilo la kwanza. La pili, katika hali ya mapambano huenda ingechukua muda mpaka maghribi kaingia.
Na salatu al-asri ni muhimu, na tutakuja tutazungumzia katika vita vya Khaybar namna Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali ya mapambano akipambana na Mayahudi, ikafika mpaka wakati wa asri kutoka, Mtume hata alikuwa ameshughulika amesahau juu ya salatu al-asr. Umar radhiallahu anhu akawa ameswali salatu al-asr peke yake, akawa yuwakasirika akisema, hawa Mayahudi mala Allahu buyutahum wa quburahum nara, Mwenyezi Mungu awajazie katika majumba zao na makaburi zao moto, wametushughulisha na salati al-asr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsikia Umar akisema hivyo, akaambia wallahi ma sallaita al-asr, wamenishughulisha katika jihadi mpaka swala ya asri imenipita. Na hii ilikuwa kabla salati al-khawf haijashuka. Salati al-khawf ni swala maalum ambayo watu wanapokuwa katika hali ya mapambano huswali. Akasema shaghaluna an salati alwusta salati al-asr, wametushughulisha hawa Mayahudi wa Khaybar, wametushughulisha na mapambano mpaka katika vita ikatupita salati al-asr tumesahau. Mala Allahu buyutahum wa quburahum nara, Mwenyezi Mungu ajaze katika nyumba zao na kaburi zao moto. Kwa nini Mtume amechomeka? Akasema shaghaluna an salati alwusta salati al-asr, wametushughulisha na salati alwusta. Ali radhiallahu anhu asema siku hiyo ndo tukajua salati alwusta ni salati al-asr, lakini kabla hapo tulikuwa tukijua salati alwusta ni salati al-fajr. Na swala bora katika swala zako tano utaswali kwa siku, hakuna swala bora kama salati al-asr. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba man fatathu al-asr faqad habita amala yawmi, yule ambaye atakayepitwa na salatu al-asr mpaka wakati ikatoka, amali aliyofanya siku hiyo yote hakuna amali inakubaliwa. Ndio maana Abdullah ibn Unais alitanguliza salatu al-asr. Lau angekuwa ni mwenye kupambana na salatu al-asr ikampita mpaka ikaingia maghrib, labda amali yake ya hiyo ya jihad haingekubaliwa na Allah. Kwa hivyo akasema faaqbaltu nahwahu wa khashitu an yakuna baini wa bainahu muhawala tashghalani ani salah. Asema nikamwelekea, lakini nikahofia nikianza kupambana naye nishindwe kuswali salat al-asr, labda watu wengine watajiunga katika hali ya mapambano, salat al-asr ipite. Qala fasallaitu wa ana amshi nahwahu, nikawa naswali huku namwelekea yeye natembea. Wa umiu birasi ar-ruku' was-sujud, na katika hali ya swala nasoma Fatiha, na katika rukuu natembea huku nikiinamisha kichwa, na katika sujudu nikiinamisha kichwa. Qala falamma intahaitu ilayhi, nilipofika mpaka pale, qala man ar-rajul, akanuliza nani huyu mwanamume aliyekuja? Qultu, nikamwambia rajulun min al-arab, mimi ni katika wanaume wa Arabu, miongoni mwa Waarabu. Samia bika wa bijam'ika lihadha ar-rajul, nimepata habari ya kwamba wewe pamoja na hao uliokusanya mumekusanyika kwa ajili ya kumuua yule mtu ambaye yuko Madina. Amkusudia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fajaaka lihadha, nimekuja kwa ajili ya hili. Qala ajal ana fi dhalik, akamwambia karibu. Abdullah ibn Unais hajasema uongo, amesema nimekuja kwa sababu nimesikia akasema mwanzo mimi ni miongoni mwa Waarabu na nimepata habari ya kwamba wewe pamoja na hao uliowakusanya mumekuwa na hamu ya kwenda kumuua yule aliyekuwa Madina. Hile ndo ililonileta. Khalid al-Hudhali akafikiria huyu amekuja kumsupport, akamwambia ajal ana fi dhalik, akamwambia kweli mimi nimekusanya watu na mimi nimekuja kwa lengo hilo. Bas Abdullah Unais amesema ukweli, lakini huyu amejijazia akafikiri amekuja kumuunga mkono. Qala Abdullah ibn Unais famashaitu ma'ahu shay'an, nikatembea naye, hatta idha amkanani hamaltu alayhi sayf hatta khataltuhu, asema nikawa niko naye natembea nyuma yake mpaka nikawa tuko mahali peke yetu, nikachukua upanga wangu nikamkatakata na kummaliza. Khalid al-Hudhali ambao Waarabu walikuwa wakisema rajulun bi alfi rajul, ni mwanamme ambaye nguvu zake ni nguvu ya watu 1000. Namna alivyokuwa na nguvu, namna alivyokuwa na hali ambayo ukimuona, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utashtuka na kusisimukwa kwa mwili wake na nguvu yake na nguvu zake. Katika hali kama hiyo, asema nikatembea nyuma yake, ikawa tumefika mahali tuko peke yetu, nikapambana naye mpaka nikammaliza. Na Khalid ibn Hudhali akimalizwa, wale waliokuja kupiga, waliokuja kusanyika pale kuja kuelekea Madina kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, mission yao imeisha, kwa sababu yeye ndo alikuwa akikusanya watu. Qala wataraktu dha'ainuhu mukibbatin alayhi, asema nikamwacha katika hali na matumbo yake na nini imemwaika chini, nikakimbia mbio nikaelekea Madina. Qala falamma qadimtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faraani, nilipokuwa nimefika Madina Mtume akaniona akafurahi, akamwambia aflaha alwajh, umefaulu na uso wako umefaulu, bimaana amefaulu duniani na kesho akhira. Yeye peke yake na Khalid al-Hudhali pamoja na kundi lake. Lakini alipewa amri, hakusema jambo ni nzito ya Rasulullah, siwezi. Aliuliza tu swali moja, nisifie huyu Khalid al-Hudhali yuko vipi? Aliposifiwa akaambia, ukimwona utashtuka na utapata hofu. Katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kumwelekea na kupambana naye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona akamwambia aflaha alwajh, umefaulu na uso wako umefaulu. Allahu akbar. Qultu, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qataltuhu ya Rasulullah, nimemmaliza Khalid al-Hudhali, na wale ambao waliokuwa na mipango ya kuja wote mipango yao imeharibika kwa sababu aliyekuwa akiwaongoza ameuawa. Sasa wote wamebakia huko, hakuna anayekuja Madina wala hakuna anayekuja kukuua. Qala thumma qala sadaqt, Mtume akamwambia ni kweli unavyosema, kwa sababu Jibril alimletea habari hizo. Ndipo Mtume akamjua, akajua, akamwambia umefaulu, akamwambia kweli umesema kweli na nimepata habari. Amepata kupitia nani? Jibril alayhi salam. Qala thumma qama ma'i, akainuka Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na mimi. Fadakhala bi baitahu, akanishika Mtume sallallahu alayhi wasallam, akainuka na mimi tukaingia, akaniingiza ndani ya nyumba yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa'atani asan, akachukua fimbo akanikabidhi, akaambia chukua fimbo hii, ni fimbo yangu ambayo inatumia kutembea nayo, chukua hii fimbo yangu, chukua. Qala, akaniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amsik hadhihi indaka ya Abdullah ibn Unais, chukua fimbo hili ubakie nayo ewe Abdullah ibn Unais. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipatia fimbo, ama kwa lugha leo tuweza kuita bakora. Qala fakharajtu biha ala nnas, nikatoka na watu wakaniona nimebeba fimbo ama bakora ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu ma hadhihi alasa, fimbo hii uliyoibeba au bakora hii ulilolibeba ni ya Mtume, umeipataje? Imekuwaje ukapewa wewe? Qultu a'taniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amarani an umsikaha, akawaambia fimbo hii alionipatia ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaniambia nibakie nayo, nishike, nibakie nao, nihifadhi. Qalu, masahaba akamwambia, awala tarji'u ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatasalhu an dhalik, kwa nini usirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam umuulize maana yeye kukupatia bakora ama fimbo aliyokuwa nayo, fimbo yake maana yake ni nini, ina umuhimu gani? Kweli umepewa, lakini muulize faida yake ni nini.
Abdullah ibn Unais asema faraja'tu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqultu, nikamwambia ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lima ataitani hadhihi alasa, kwa nini umenipatia hii bakora lako? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayatun baini wa bainaka yawm alqiyama, nimekupatia hii bakora na hii fimbo yangu iwe ni alama nikujue siku ya Kiyama. Ayatun baini wa bainaka yawm alqiyama, inna aqalla an-nasi almutakhassiruna yawma idhin, na hakuna watu watakuwa na bakora siku hiyo, watakuwa ni wachache, na we ni mmoja wao. Na siku ya Kiyama watu watakuwa wengi, na mimi nataka nikujue, nataka nihakikishe utaingizwa janna. Na watu wakiwa wengi, hii bakora ni alama utanionesha siku ya Kiyama, nikujue, nikutetee mbele ya Allah na upate kuingia janna. Ayatun baini wa bainaka yawm alqiyama, ni alama baina yangu na yako siku ya Kiyama, nitakutambua nao, nitajua na nitakukumbuka. Inna aqalla nnasi almutakhassiruna yawma idh, na ni watu wachache siku hiyo watakuwa na fimbo na bakora. Abdullah ibn Unais akaikusanya ile fimbo, akawa ameweka pamoja na panga yake, akaifunga pamoja, upanga aliyemua nayo Khalid al-Hudhali na bakora aliyopewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Falam tazal ma'ahu hatta idha mat, na alibakia na hiyo bakora Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alipokufa, na alipoona kwamba amefika katika hali ya mauti, akaamrisha watu wake, akawaambia, ninapokufa mkifunga ile sanda muweke katika sanda yangu fimbo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema idha mata umira biha fadhummat ma'ahu fi kafani thumma dufina jami'an. Ile bakora ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyompatia, walipomaliza kumwosha, walipotaka kumkafini na kumfunga sanda, wakachukua ile fimbo wakaweka kwa ubavu wake, wakaanza kumfunga sanda na kumvisha sanda, ili hali hiyo bakora iko katika sanda yake. Akazikwa pamoja na bakora na au fimbo hiyo aliyepewa na nani? Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waliokuwa na hamu ya kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wengi, na watu wakawa wametia njia, kila mmoja yuangalia atamaliza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tumesema sababu ya wao kuwa na hamu ya kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni namna walivyoona Quraish walivyoshinda katika vita vya Uhud. Na katika watu ambao waliofanya hivyo pia, katika mwaka wa 4 ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, kabila tatu, Ri'lan na Dhakwan na Usayya na Bani Lihyan, walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakataka usaidizi, wakasema tunavamiwa, na wakasema tupatie watu watasimama na sisi, watu ambao pia watatufundisha dini ya Allah. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atueleza ilivyokuja katika Sahihi Muslim, na hii kisa ni ndefu, inajulikana kama Faji'atu Bi'ri Mauna, ni musiba iliyowafikia Waislamu katika kisima cha Mauna, musiba iliyowapata Waislamu katika kisima cha Mauna. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atusimulia asema kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, jaa nasun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, Walikuja watu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema, anib'ath ma'ana rijalan yuallimuna alqur'ana was-sunnah, tupatie watu ambao watatufunza Qur'ani na Sunna tukirudi kwetu. Fab'atha ilayhim 70 rajulan min al-ansar yuqalu lahum al-qurra. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya da'wa akawatuma masahaba 70 watoke katika eneo ya Madina waelekee katika sehemu ya Najd, kule ambapo wataenda hamu yao ni kuwasaidia waliokuwa pale na kuwafundisha watu Qur'ani na Sunna kama walivyoomba. They requested and they were given. Lakini walifanya mambo mabaya. Walifanya mambo mabaya. Na hakuna musiba iliyomtia huzuni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mapambano kama musiba iliyotokezea katika hii Bi'ru Mauna, hii kisima cha Mauna. Ibn Sa'd na Ibn Ishaq wanasema qadima ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almadina fa'arada alayhi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alislam wada'ahu ilayhi. Amir ibn Malik alikuwa ni mwenye kuja katika sehemu, alikuwa ni mwenye kuja katika sehemu ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamlingania katika Uislamu na kumpa da'wa, akakubali Uislamu. Kisha falam yuslim wada'ahu ilayhi, akamlingania, falam yuslim walam yab'ud min alislam, hakusilimu hapo hapo, lakini pia roho yake ilikuwa ishalainika. Waqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, law ba'athta rijala min ashabika ila ahli Najd, kwa nini usitume watu waelekee sehemu ya Najd, masahaba zako ahli Najd, fada'uhum ila amrik, wakawa ni wenye kulingania watu wa Najd katika dini hii uliowaita. Rajauta an yastajibu lak, na mimi natarajia hata kama mimi sijakubali watu wa Najd watakubali. Na katika nchi ya Saudi Arabia kuna Hijaz na kuna Najd. Hijaz ni Makka, Madina, Jidda, hii inajulikana kama Hijaz. Najd ni inajulikana kama Qasim, Riyadh, na inayokuja baada hapo hujulikana kama Najd. Sasa Hijaz katika sehemu ya Makka, Madina, Jidda, hizi ni sehemu ambayo Badr, Yambu hivi sasa inaitwa Yambu, hizi sehemu ilikuwa da'wa imefika, lakini huku upande wa Najd ilikuwa bado haijafika Uislamu katika mwaka wa 4 wa Hijra. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni akhsha alaihim ahla Najd, mimi nahofia hawa masahaba wangu wakienda katika Najd, naogopa watu wa Najd wawe ni wenye kuleta balaa na kuwaletea tabu. Qala Abu Bara, ana lahum jar, yule akasema mimi nitawalinda na watakuwa wako chini ya hifadhi yangu. Basi masahaba ridwanullahi alaihim wakawa ni wenye kuelekea, wakaelekea sehemu ya Najd mpaka wakafika sehemu ambapo kuna kisima, na hiyo kisima ilikuwa ikijulikana kama Mauna. Na hapa ndo musiba na balaa ilitokezea. Wanasema ulama, madha sahabatu radhiyallahu anhum hatta wasalu ila bi'ri Mauna, walielekea Najd mpaka wakafika sehemu ya kisima ya Mauna. Fanazalu biha, wakashukia pale. Wabaathu Haram ibn Malhan radhiyallahu anhu, wale sahaba 70 na wote ni Ansar, wakamtuma Haram ibn Malhan kwa wale ambao waliokuwa wakiwalenga kuwapelekea habari na daa ya Uislamu na barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaandikia. Qala bikitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wabaathu Haram ibn Malhan bikitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila aduwillahi Amir ibn Tufail, wakapeleka barua kwa Amir ibn Tufail ambaye alikuwa ni kiongozi wa hiyo sehemu, ambaye alikuwa akipelekewa barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na fitna yote ya hawa sahaba kuuawa 70 wote imetokana na huyu Amir ibn Tufail adu wallahi wa rasuli. Qala falam yanzur adu wallahi Amir ibn Tufail fi kitabi nabii sallallahu alayhi wasallam bal a'rada anhu. Alipouletewa barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiangalia na akaipuuza. Wa auma ila rajulin faatahu min khalfi fata'anahu hatta anfadhahu birumh, akawaambia wale watu ambao walikuwa wamesimama nyuma ya Haram ibn Malhan, akawaambia kuma, akawafanyia ishara hivi waje kwa nyuma wamchome na kumdunga kwa kisu na kumkata kwa nyuma. Qala, wakaja na wakamdunga na wakamchoma na kimkuki, na wengine husema ni upanga. Katika hali kama hiyo, Haram akaona kwamba ameingizwa kisu na matumbo yametoka nje. Haram ibn Milhan akasema, Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba, mumeniua, Allahu akbar, nimefaulu wallahi wa rabbil Kaaba. Na apa. Kwa nini? Kwa sababu atapata daraja ya shahid. Akasema Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi nimefaulu, wallahu akbar. Na katika hali kama hiyo ikatoka damu nyingi. Wa indama kharaja ad-dam min Haram ibn Malhan nadhahahu ala wajhi wa ra'si, akachukua ile damu iliyotoka kwa mwili wake akapaka kwa uso wake na kwa kichwa chake, akasema thumma saqata mayitan, akaanguka na amekufa na roho yake imetoka. Hapo hapo akafa. Walikuwa ni 70, mmoja amekufa, amebakia wangapi? 69. Sasa Amir ibn Tufail qabahahu Allah akaita watu wake waliobakia katika kabila yake, akawaambia twendeni tuwaue wale 69 waliobakia. Na hawa 70 hawakuja kwa ajili ya vita, wamekuja kwa ajili ya da'wa, wamekuja kwa ajili ya kuwafundisha watu Qur'ani na Sunna. Katika hali kama hiyo, qala thumma istanfara Amir ibn Tufail qabahahu Allah Amir ila qitali albaqina min as-sahaba. Amir ibn Tufail akamwamrisha yule sahabi ambaye pia aliyekwenda Madina, akamwambia mimi nimekuja kutoka Madina na Amir ibn Malik. Kuna Amir ibn Tufail na Amir ibn Malik. Amir ibn Malik ni yule ambaye aliyetoka Madina pamoja na hawa watu 70, na Amir ibn Tufail ni yule ambaye alimuua Milhan, Haram ibn Milhan. Sasa huyu Amir ibn Tufail akamwambia Amir ibn Malik, kweli hawa wametoka na wewe Madina, lakini tuwamalize. Qala fa abu an yujibuhu, akakataa akasema mimi siwezi na siwezi kuvunja ahadi, nimetoa kauli kwamba hawa nitawahifadhi. Basi Amir ibn Tufail akaita Bani Sulaim na Ri'lan na Dhakwan na Usayya, akaambia twendeni tuwaue hawa watu 69 waliobakia. Wakakubali kabila zingine zilizobakia, lakini Amir ibn Malik na kabila yake wakakataa. Katika hali kama hiyo wakafika na kuwazunguka watu 69. Katika hali ya kuwazunguka wakihisabu si 69, wawili hawako, walikuwa ni 67. Na hao wawili tutakuja tutawataja. Walitoka 70 na hao wawili walikuwa wanakuja kwa miguu. Wengine walipofika Bi'r Mauna wakawa ni 68. Wawili walikuwa wanakuja kwa miguu, watakuja kujiunga baadaye, lakini wakifika hapo wataona masahaba wameuawa. Qala fakharaju hatta ghashaw alqaum, wakawazunguka. Faahatu bihim fi rihalihim, na wakawazunguka katika sehemu walizoweka, kama ni tent, kama ni ngamia, wakawazunguka kabila nne, wamewazunguka hawa watu masahaba ambao wote ni Ansar. Faqala lahum almuslimun, Waislamu wale wakawaambia hawa, wallahi ma iyyakum aradna inma nahnu Mujtazuna fi hajatin linnabii sallallahu alayhi wasallam. Akaambia, sikizeni, sisi hatujakuja kuwapiga vita wala hatujakuja kupigana, tumekuja kuleta barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenu, na ikiwa mtakubali Uislamu tuwafundishe Qur'ani na Sunna, hatujakuja kwa lengo la vita. Faabau alaihim, wakakataa, wakasema lazima tuwamalize. Wakawavamia na kuwazunguka katika kila sehemu. Katika hali kama hiyo, masahaba wakaanza kutoa upanga wao. Fa akhadha as-sahaba suyufahum faqataluhum, wakapigana na kujilinda. Fakutila kullu haulai sahaba, sahaba hao wote 70 waliuawa radhiyallahu anhum ajma'in, isipokuwa Ka'b ibn Zaid ibn Najjar. Wakifika pale, Ka'b alikuwa yuko katika hali nzito, wakawa wamemuumiza Ka'b, akawa ameanguka chini, wakifikiria kwamba Ka'b amekufa, lakini wakitoka pale wote wamekufa isipokuwa nani? Ka'b. Alladhi turika bihi wa bihi ramaq, aliachwa nyuma ili hali bado kuna nafsi, lakini siku zake ilikuwa haijafika. Alipambana na akapata afya na akarudi Madina na akashiriki katika vita vya Khandaq, lakini wengine wote waliuawa na wakakatwakatwa na kumalizwa. Amr ibn Umayya ad-Damari na Mundhir ibn al-Uqba al-Ansari walikuwa kwa pamoja na kundi hiyo, hawa wawili, na wao walikuwa wanatembea kwa miguu msafara wao, na wengine walikuwa washafika Bi'r Mauna. Katika hali ya msafara, wakielekea wakikaribia Bi'r Mauna, wanaona ndege wanazunguka juu. Sasa wale masahaba wakasema, wallahi inna lihadhihi at-tayr la sha'n, hawa ndege waliozunguka katika anga namna hii hawazunguki ila kuna kitu chini imetokezea. Lakini faaqbila liyanzura, wakaenda kule ni kwenda kuona. Wakiona wanaona masahaba wamekatwa katwa, wameuawa pamoja na farasi zao, pamoja na hali ambayo waliokuwa na wote wakawa wamemalizwa, isipokuwa Ka'b an-Najjar. Ilikuwa afe yeye pia, lakini na wale walikuwa wakifikiri kwamba washamaliza, lakini ilikuwa ni bado siku zake hazijafika. Ayuha almu'min, katika hali kama hiyo, Uqba pamoja Al-Mundhir pamoja na Amr wakashauriana, matara, waonaje? Akasema mmoja wao, ara an nalhaqa bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fanukhbirahu al-khabar. Akasema mimi naona, Amr akasema mimi naona turudi Madina tumweleze Mtume khiana hao watu waliotufanyia. Na Mundhir ibn Uqba akasema mimi sitaki nibakie nyuma, maadamu hawa wamepata janna na mimi naitafuta hiyo janna, wacha niende nikapambane nao. Faqala Mundhir ibn Uqba, lakini ma kuntu liarghaba binafsi an mawtinin qutila fihi al-Mundhir ibn Amr wama kuntu litukhbirani anhu ar-rijal thumma qatala alqauma hatta qutila radhiyallahu anhu. Akaingia katika mapambano mpaka na yeye pia akauawa. Akabakia Amr ibn Umayya akafungwa. Na Amr ibn Umayya hakuuawa. Sababu ya yeye kutouawa, ametoka kutoka kabila inayojulikana kama Mudhar. Aliposikia Amr ibn Tufail kwamba huyu ametoka kutoka kabila ya Mudhar, akamwacha, akamwambia nenda zao. Amr ibn Umayya mbio akafika Madina, akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika Madina na kumpatia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya musiba katika kisima cha Mauna na namna watu walivyouawa, akawa ni mwenye kupata huzuni sana. Qala fahazina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walmuslimuna alayhim huznan shadida, Walaqad balagha huznu rasul sallallahu alayhi wasallam annahu makatha shahran yad'u fi kulli salatin ala ri'nin wa dhakwanin wa usayyah alladhina ghadaru bilqurra wa anzala Allahu azza wa jalla fihim qur'anan yutla thumma nusikha ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika msiba hii ipatikane, lakini hakuna musiba iliyowafikia masahaba. Hata ukiangalia vita vya Badr wala Uhud wala Khandaq, hakuna musiba iliyomtia huzuni Mtume SAW sallam kama msiba huu wa Bi'r Mauna. Kwa nini? Kwa sababu watu 70 wameuawa, na hawa 70 lengo lao hawakuenda kupigana, walitoka kwa ajili ya kuenda kufundisha dini ya Allah, na walienda kwa niaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya da'wa. Na haijawahi kutokezea katika sira ya masahaba mpaka mwaka huu wa 4 wa Hijra kundi kutumwa kwenda kufanya da'wa idadi kubwa namna hii. Walikuwa wakituma mmoja wawili. Mus'ab ibn Umair alipotumwa Madina, Mtume alipokuwa Makka salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini watu 70 kutumwa na kwenda kufundisha Qur'ani na Sunna, kisha wauawe kwa dhulma, wala hawakuwakosea hizi kabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa na huzuni kwa mwezi mzima. Salat al-fajr, salat al-subh, salat al-dhuhr, salat al-asr, salat al-maghrib, salat al-isha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta qunut kuwalaani hawa watu one full month, swala tano kwa muda mwezi mzima. Qala walaqad balagha huznu rasul sallallahu alayhi wasallam, huzuni ilimfikia kiwango Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka annahu makatha shahran, akabakia muda wa mwezi, yad'u fi kulli salatin ala ri'nin wa dhakwanin wa usayya, akawa ni mwenye kuwalaani kabila hizi tatu kwa yale walioyatenda na kwa namna walivyoua masahaba. Ikashuka aya kwa ajili ya hawa masahaba. Aya hii baadaye ikafutwa kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna ilmu huitwa an-nasikh wal mansukh. Kuna aya hushuka, lakini hiyo hukumu kwa sababu Qur'ani ama dini ilikuwa inakuja in stages, inakuja aya nyingine inafuta hukumu hiyo. Imma inafuta hukumu na ile aya inabakia kusomwa, ama inafutwa hukumu na pia aya inafutwa katika Qur'ani. Ilmu hii katika ilmu ya tafsir hujulikana kama an-nasikh wal mansukh. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha pombe, aliharamisha in stages. Katika stage ya kwanza, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Aya ya kwanza iliyoshuka kuzungumza juu ya pombe ni hii na kamari. Allah anasema hii pombe na kamari iko na faida na iko na madhara, lakini madhara yake ni kubwa zaidi. Sasa wakawa ni wenye kunywa pombe hivyo hivyo mpaka ikashuka aya la taqrabu salata wa antum sukara, kunyweni pombe wakati mwingine, lakini musije kuswali kama muko katika hali ya ulevi. Ikawa masahaba wanakunywa pombe lakini baada al-isha. Kwa nini? Kwa sababu wakikunywa mchana, akikunywa maghrib, isha atakuja akiwa ni mlevi. Na Allah amesema musije kuswali katika hali ya nyinyi mko katika hali ya ulevi. Kisha baadaye ikashuka aya katika suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Ikashuka aya hii ya mwisho, Allah akisema kwamba hizi ambazo alizozitaja pombe na kamari na mingine, fajtanibuh, kaeni mbali nao. Sasa aya hii ya mwisho ikaja ikafuta hakmu ya la taqrabu salata antum sukara, ikawa ile aya imefutwa, hakuna tena kunywa pombe, sawa ni wakati wa swala ama isiyo wakati wa swala. Sasa ilmu hii, kama mtu hajui ilmu hii katika Qur'ani, hawezi kufundisha tafsiri. Ilmu hii inajulikana kama an-nasikh wal mansukh. An-nasikh ni hii ya ayyuhalladhina amanu ya mwisho, ambayo imekuja kufuta hukumu zote ya kwamba la taqrabu salata wa antum sukara, imefuta hukumu hiyo, hata kama ni wakati wa swala, hata kama si wakati wa swala, epukaneni nao. Sasa hii aya inaitwa mansukh, iliyofutwa. Na hizi mansukh inakuja katika jinsi mbili. Jinsi ya kwanza, hukumu yake inafutwa na aya inabakia, kama vile la taqrabu salata wa antum sukara. Na hukumu nyingine saa zingine inafutwa maana na aya pia inafutwa. Mfano wa aya yote kufutwa na aya yote kufutwa ni mfano wa hii kisa Bi'r Mauna, imeshuka aya mahsusi kuzungumzia haya, lakini baadaye ikaondoshwa na Allah katika Qur'ani. Na ilmu hii inajulikana kama an-nasikh wal mansukh. Na bila ilmu hii hakuna mtu aweza kufundisha tafsiri. Ayuha almu'min, ikashukishwa aya juu ya hawa masahaba, lakini baadaye aya hiyo ikafutwa. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema kuzungumzia juu ya hawa masahabi 70 waliouawa, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wal hadith fi sahih Muslim, inna ikhwanakum qad qutilu, watu wenu masahaba wenzenu wameuawa 70. Wa innahum qalu, na hawa masahaba 70 wameuawa kwa dhulma na wameenda kueneza dini ya Allah na wakauawa kwa dhulma, lakini Allah amewapokea vizuri ndani ya janna na wakafurahia namna walivyopokewa, wakataka wakajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na huzuni kwa sababu ya namna alivyouawa. Hasa wakiwa janna wakazungumza na Allah wakasema, Allahumma balligh anna nabiyak, ewe Allah mfikishie salamu zetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie asiwe na huzuni juu yetu, mwambie anna qad laqinaka faradhina anka wa radhita anna, mwambie kwamba tumekutana na wewe ya Allah, ili hali sisi tumeridhia kukuona na tumefurahi, na wewe pia umefurahi kutuona. Mfikishie salamu hizo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamfikishia habari hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini musiba huu iliwafikia Waislamu katika Bi'r Mauna ilikuwa ni musiba mzito sana, mpaka Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wajada ala shay'in qat ma wajada ala ashabi Bi'r Mauna ashabi sariyat al-Mundhir ibn Amr. Asema sijawahi kuona hali ambayo iliyokuwa ni nzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaichukulia kwa uzito na ikamuuma kama ilivyomuuma hali ya Bi'r Mauna, namna masahaba 70 walivyouawa. Kisha akasema daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwalaani alladhina kutilu ashaba Bi'r Mauna, wale ambao waliowaua masahaba 70 katika kisima cha Mauna, 30 sabahan, siku 30, yad'u, akiwalaani hizi kabila, Ri'lin wa Dhakwanin wa Lihyanin wa Usayya asat Allah wa rasulah, akiwalaani kabila hizi. Salat al-fajr akisema akiwalaani, salat al-maghrib akiwalaani, for 30 days.
Mpaka Mwenyezi Mungu akamfikishia salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia masahaba zako wanakupa salamu na wamefurahi namna walivyopokea, na mimi pia nimefurahi kuwaona. Aliposikia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, huzuni ikapungua, akaacha kuwalaani. Ayuha almu'min, huenda mmoja akauliza, kuna hikma gani ya kuleta qunut katika salati al-fajr wa dhuhr wal asr wal maghrib wal isha? Na hii ni sunna ipo, kama tunavyofanya saa zingine. Ukisikia Mayahudi wanawavamia Gaza, ukisikia namna wanavyofanya dhulma, sisi hatuna illa qunut, salatu dhuhr, asr, maghrib, isha, tunawalaani. Hikma ni nini? Kwa nini tunafanya hivyo? Al-Imam Ibn Hajar asema, wadhahara li, asema kulingana na vile nilivyoona, anna alhikmata fi ja'li alqunut an-nazila fi al-i'tidali duna as-sujudi ma'a anna as-sujudi madhinnati al-ijaba. Sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuleta hii dua na kuwalaani katika hali ya i'tidal, yani mtu akienuka akisema sami Allahu man hamida, na hakuleta katika sujud, ili hali sujudu ndo dua inakubalika zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajid, hakuna hali mja anakuwa karibu na Allah kama katika hali ya kusujudu. Kwa hivyo mtu aombe zaidi. Lakini kwa nini Mtume hakuomba katika sujud? Aliomba katika al-i'tidal. Hikma iko wapi? Asema wa thubutu al-amri bid-du'a fihi anna al-matluba min qunut an-nazila an yusharika al-ma'muma al-imama fi ad-du'a walau bit-ta'min. Hikma iko katika hali imamu akiomba katika sujud ni yeye peke yake anaomba, lakini akienuka katika itidal, hali ya sami Allahu man hamida, anapoomba waumini wote wanashiriki, hata kama ni kwa kusema, hata kama kwa kusema amin. Hikma iko hapo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba. Sasa yule ambaye Amir ibn Malik ambaye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waalike watu 70 waje kutufundisha Qur'ani na Sunna na watufanyie da'wa. Na alipofika kule, na kabla hajafika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nawahofia watu wa Najd wawaue masahaba zangu. Katika hali kama hiyo, Amir ibn Malik akasema, mimi ndo nitawalinda. Sasa Amir ibn Malik alipofika pale, Amir mwingine, Amir ibn Tufail, akawaua masahaba, na yeye alijaribu kumzuia akashindwa. Hali yake iliisha vipi? Na yeye ndo alikuwa sababu ya masahaba kuuawa, japokuwa yeye si aliyeua kwa mikono yake, japokuwa hakuchangia, lakini wazo na fikra ya masahaba kwenda Najd ilikuwa imetoka kwake. Ilipowafikia kwamba hao wameuawa, fashaqqa alaihi dhalik, akawa amepata huzuni sana, kwa sababu ameona he's responsible, yeye ndo aliyesababisha waletwe wapi Najd, bali akafa kwa sababu ya huzuni hiyo. Ulama wanasema. Ayuha almu'min, kuna kisa nataka nimalizie. Amr ibn Umayya aliyebakia hakuuawa kwa sababu ametoka kutoka kabila ya Mudhar, alirudi, na alipokuwa amerudi akakutana na watu wawili kutoka kabila ya Bani Amr ambao walioua masahaba, lakini yeye hakujua kwamba hawa wametoka Madina na wameelewana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema madamu hawa wawili wametoka kutoka ile kabila na wameua masahaba takriban 70, mimi nitamlipizia kisasi. Akawangojea ili hali wamepumzika, akawaua, akifikiria kwamba amewalipizia kisasi nani? Masahaba wenzake. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza yale ambayo yaliyojiri katika Bi'ri Mauna na namna walivyouawa. Kisha yeye mwenyewe akasema, ya Rasulullah, na mimi nikaona watu wawili kutoka kabila yao na mimi pia nikawaua. Lakini Mtume hakujua kwamba hawa walikuwa wamefika Madina, wameingia mkataba na maelewano na nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wao hawakuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkasirikia, akamwambia bisa ma sanat, iliyoje vibaya vile ulivyofanya. Laqad kana lahuma minni amanun wa jiwar, nimewaahidi ya kwamba hawa wawili wako katika hali ya hifadhi, wala hakuna mtu atawagusa, na wewe ukaenda ukawaua bila kunishauri. Kisha la adiyannahuma, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitalipa pesa ya damu ya kuwaua. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mali ya kuweza kufidia. Mtu akiuawa kuna mali hutolewa kama fidia. Akatoa mali ya hao watu wawili akatuma katika kabila yao. Baada ya hapo walipouawa masabini katika masahaba, Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina wakawa wanaweka mipango na mikakati na wanaweka njama. Njama waliokuwa nao ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wamefika wakamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya kumwalika, wakamwalika mahali, wakamkalisha sehemu chini, juu wakawa wameweka mawe kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja amekaa, wao ndo wamemwalika. Wakaanza kusukuma ile mawe kubwa, lile jiwe kubwa likibingirika limwangukie nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, tutajua katika darsa ijayo. Tutajua katika darsa ijayo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawavamia Bani Nadhir. Hawa ni Mayahudi walikuwa wakiishi katika sehemu Madina. Na insha Allah tutaangalia namna walivyotaka kufanya, kisha baadaye ikatokezea vita kubwa sana, na Mayahudi wakapata tamaa, wakaona maadamu Quraysh wameweza, maadamu Bi'r Mauna imetokezea, kwa nini tusumbuane na watu? Sisi tumalize, yuko hapa Madina na sisi. Lakini baadaye mambo ikawa kivingine. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru Waislamu popote walipo. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie sote nyoyo zetu ijae imani na takwa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya khairi na ilmu na amalan salih. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu na astiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atujalie ni wale ambao watakaofaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.